Ambapo Serikali Kuu kupitia Katibu Mkuu katika Wizara ya Usalama Raymond Omollo imeweka mikakati thabiti ya kukabiliana na mashambulizi ya kigaidi kaunti ya Kitui. Akizungumza kwenye hafla ya kuzindua kituo cha mafunzo ya kisasa kwa maafisa wa usalama kaunti hiyo, Ratibu Raymond Omollo amedai kuwa mashambulizi haya yamekuwa yakidhoofisha utendakazi wa idara za usalama na kueleza matumaini yake kuwa mafunzo hayo yataimarisha usalama nchini.
Serikali Kuu imejitosa katika jitihada za kuboresha mafunzo ya kukabiliana na mashambulizi ya kigaidi nchini Kenya. Hii ni baada ya msururu wa mashambulizi katika maeneo mbalimbali. Wizara ya Usalama wa Ndani ikihofu kuwa huenda mafunzo wapatiwayo maafisa wa idara za usalama hayatoshelezi tajriba ya kukabiliana na mashambulizi ya kigaidi. Kiwanja hiki cha mazoezi ndicho cha kwanza kuandikisha historia ya mafunzo ya kipekee kutolewa kwa maafisa wa idara za usalama kukabiliana na mashambulizi ya kigaidi hususani Al-Qaeda na Al-Shabaab. Kwa ushirikiano na serikali ya Marekani, Kenya imepokea hazina ya kuboresha uwanja huu wa Kanyonyoo, kaunti ya Kitui, kirasilimali na kuagiza malighafi faafu ya mafunzo, na maafisa hao wanatarajiwa kulainisha ujuzi wao wa kumwangamiza adui. Kufikia sasa takribani maafisa 264 wa BPU wamefuzu mafunzo yao, wengi wao wakitumwa maeneo yaliyo na utata wa usalama yakiwa ni pamoja na Bonde la Ufa, Pwani na kaskazini mwa nchi. Hali kadhalika, mafunzo haya yanapania kuimarisha uelewa wa wanafunzi na mazoea ya magaidi kutumia teknolojia kutega mitego ya mashambulizi. Ruga Ival, Look Up TV.
Kwa habari hiyo ya mwanahabari.